Kuna watu wamenijia juu pale nilipojaribu kumuonya na kumweka sawa Clemence Mwandambo kwa hiki anachoendelea nacho cha kumpinga Mungu, cha kumtukana Mungu, cha kuongea maneno ya kejeli kuhusiana na Mungu. Wengi kwa sababu ya kuto kumsikiliza vizuri au kwa sababu ya uelewa wao kuelewa vibaya wanakomuelewa Clemence Mwandambo, wameamua kunijia juu na kusema kwamba Clemence Mwandambo hampingi Mungu wa kweli, bali anampinga Mungu wa wazungu, Mungu wa wazungu aliyeletwa na wazungu. Mimi nikuambie jambo moja kwamba laiti Clemence Mwandambo angekuwa anampinga Mungu wa wazungu, mimi nisingekuwa na tatizo naye. Lakini mimi ninachokiona ndani ya Clemence Mwandambo ni pale anapompinga Mungu muumba mbingu na nchi. Lakini angekuwa anampinga Mungu wa wazungu, mimi nisingekuwa na tatizo naye. Mungu wa wazungu ni yupi? Tunapozungumzia Mungu wa wazungu, tunazungumzia kusudi ovu lililokuwa ndani ya kueneza kwao Injili, ya kuja kwao wamishonari. Hii Biblia haina tatizo lolote, ila tatizo lipo kwenye tafsiri potofu zilizoletwa na wazungu. Wazungu wakati wanaileta Biblia hii, walileta Biblia hii kwa makusudi maovu, walikuja na maana potofu. Hizo maana hata mimi nazipinga, hizo maana za kusema kwamba subiria muujiza kutoka kwa Mungu, Mungu ndiye atakayetenda, we ukae tu usifanye kazi. Manake hiyo ni tafsiri potofu ambayo ilikuja kulaza akili zetu tusifanye kazi. Mimi angekuwa naongelea hayo Clemence Mwandambo, nisingekuwa napingana na yeye, ila anapoanza kupinga mpaka uumbaji wa Mungu, mpaka uwepo wa Mungu, akimaanisha kwamba Mungu hayupo kabisa duniani, hakuna Mungu. Ukisema duniani hakuna Mungu, maana yake yani unapinga chanzo cha maisha yalitoka wapi, kwa sababu wapo wanasayansi ambao wamejaribu kuja na sababu zao kuelezea kwamba maisha yalitokea wapi, original ya maisha ni wapi. Walikuja na hoja, lakini hoja zote zinagonga mwamba. Kuna mahali watafanya research, kuna mahali watafanya uchunguzi, lakini watakuja kugonga mwamba. Na ndio maana ukisoma hivyo vitabu vyenyewe hivyo vya kisayansi havijaondoa hoja ya kwamba maisha yaliletwa na Mungu, yalitokana na supernatural power ambaye ndo Mungu. Hawajaiondoa hiyo hoja. Kwa nini hawajaiondoa? Hawajaiondoa kwa sababu hoja zao zote, ushahidi wao wote wanaokuja nao ili kuweza kujua maisha yalitoka wapi, kule mwisho unagonga mwamba. Wanaamua kurudi kwenye hii hoja ya kwamba huenda maisha yalitokana na Mungu, yalitokana na nguvu fulani. Sasa huyu Mwandambo anapinga vyote, anapinga vyote. Msikilize hii klipu, msikilize hiki anachokiongea, uniambie hapa anachokifanya ni anampinga Mungu wa wazungu au anapinga uwepo wa Mungu kabisa duniani?
Hivi nyinyi watu wa dini mliwahi muona Mungu? Yaani kwamba wewe mtu wa dini Muislamu au Mkristo uliwahi muona Mungu zaidi ya kuaminishwa na vitabu kwamba Mungu yuko mahali fulani, ana matako, anakaa kwenye kiti cha enzi? Uliwahi muona Mungu wewe? Wewe unaenda kuhangaikia chakula toka asubuhi mpaka jioni, unahangaika upate unga upeleke nyumbani kwako. Baada ya kupeleka nyumbani kwako unasema ninamshukuru Mungu kwa kunipatia chakula. Mungu alikusaidia kutafuta chakula? Mungu alikusaidia kutafuta chakula? Umeenda kupanda mahindi, ukaunga mbolea, mahindi yakakomaa, ukavuna, unasema namshukuru Mungu. Basi usingeweka mbolea, Mungu akuze hayo mahindi. Usingepalilia, Mungu akuze hayo mahindi. Oh, unasema ninamshukuru Mungu. Mungu alikusaidia kukuza mahindi? Umehangaika mwenyewe, mpalilia mwenyewe. Eh? Oh, mshukuru Mungu kwa kila jambo. Kwa lipi? Binadamu ndio nayetenda kazi, ndiye ninahangaika, ninaleta chakula nyumbani, ninamshukuru Mungu kanisaidia kuleta chakula nyumbani. Eh?
Huyo Mungu unayemshukuru kanisaidia kuleta chakula nyumbani. Nyinyi watu ni wa aina gani? Huyo Mungu mlimuona wapi? Ndio maana uenda wazimu tu. Mnajenga makanisa, mnasema nyumba ya Mungu. Mungu aliyoweka matako yake kwenye hizo nyumba zenu. Mnajenga misikiti, mnasema nyumba za Mungu. Mungu aliyoweka matako yake kwenye hizo nyumba zenu. Tangu lini Mungu amekuja kuketi kwenye hizo nyumba badala ya nyinyi wenyewe kukaa kwenye hizo nyumba zenu? Nyinyi watu wa dini ni wajinga, eh? Ni wajinga sana. Kila kitu Mungu, kila kitu Mungu. Oh, nimezaa, ni Mungu kaumba. Ninazaa mimi. Nalala na mke wangu mimi, tunapata mtoto. Oh, kaumba Mungu. Kuku akizaa kaumba Mungu. Tembo akizaa kaumba Mungu. Wakati uwezo wa kuzaa uko kwenye nguvu za viumbe vyenyewe. Ndio vinaleta uhai. Kila kitu Mungu, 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 Mungu. Basi huyo Mungu yuko bize sana eti eh? Basi huyo Mungu yuko bize. Sasa huyo Mungu kama yuko bize kiasi hicho cha kuumba, kukuza mimea, kufanya nini? Na hizo dhambi anazitazama saa ngapi? Ujinga kweli dini, ni uenda wazimu dini, ni upumbavu dini.
Swali ni je, kwa hiki ulichokisikiliza hapa, anampinga Mungu wa wazungu au anapinga uwepo wa Mungu kabisa duniani? Hapo ndipo ulipo mgogoro wangu mimi na Clemence Mwandambo. Clemence Mwandambo hampingi Mungu wa wazungu tu, anapinga uwepo wa Mungu duniani. Hicho mimi ndicho ambacho tunapingana naye. Huo ndio mgogoro uliopo kati ya mimi na Clemence Mwandambo. Yeye anapinga kabisa kwamba hakuna Mungu. Je, maisha yalitoka wapi? Aje na hoja ya kutuelezea, sawa, unapinga uwepo wa Mungu. Haya, viumbe hawa walitoka wapi? Walitokea wapi? Atupe sababu ziwe zina mashiko, atupe na ushahidi, atupe ushahidi wa kwamba ni kweli Mungu hayupo. Manake wanadamu tulijileta duniani, maisha yalitokea wapi? Aje na hizo sababu. Lakini kuendelea kubwabwaja bwabwaja na kuanza kutukana kwa habari ya Mungu, ndugu, mimi nataka nikwambie wewe hauna akili sana kuliko hata watu ambao wamekaa maabara, wamefanya uchunguzi, wametumia vifaa, akili zao, wamefikiri kwa kina kutaka kujua maisha yalitokea wapi. Lengo lilikuwa ni kupinga uwepo wa Mungu, kwa sababu inaonekana kuzungumza tu Mungu yupo bila kutupa ushahidi unaoshikika ni kitu ambacho kiliwaweka kwenye utata. Kuna watu waliingia kwenye utata zaidi ya kina Mwandambo mpaka wakafika kwenye level ya kusema kwamba Mungu hayupo, lakini baadaye wanakuja wanakiri baada ya jitihada zao kugonga mwamba za kutaka kujua maisha yalitokea wapi, viumbe walitokea wapi, original ya maisha ilianzia wapi. Baada ya jitihada zao kugonga mwamba pamoja na teknolojia yao na vifaa vyao wanavyovitumia, akili zao, wanazamiria miaka ya kutosha kuendelea kuchunguza kujua maisha yalitokea wapi. Baada ya jitihada zao kugonga mwamba, wamerudi kuja kuweka ule ushahidi kwamba huenda kwa hapa tuliposhindwa, akili zetu zilipofikia, huenda ipo nguvu ambayo ndiyo iliyosababisha yote haya, ndiyo iliyosababisha uhai duniani. Sasa nyiwe wakina Clemence Mwandambo ambao mnapinga pinga tu, mnatukana tu, mimi hapo ndipo tunapopingana. Biblia hii nikwambie kitu kimoja, ukiisoma kwa tafsiri yako wewe, achana na hizo tafsiri ulizozisikia kwa wahubiri matapeli kutoka kwa watu kadha wa kadha wanaofafanua kwa ajili ya maslahi yao. Ondoa wote hao kwamba mimi ngoja nidiriti hizo fafanuzi na tafsiri walizokuwa wanatutafsiria hawa watu waliokuwa na makusudi mabaya. Isome hii Biblia peke yako ukiwa unataka ujue maana wewe kama wewe. Hii Biblia itakupa faida kubwa kuliko vitabu vyovyote vile. Isome hii Biblia. Na ndio maana ukiangalia hapa katika Yakobo 1 mstari wa 27 anasema dini iliyo safi isiyo na taka mbele za Mungu Baba ni hii, kwenda kuwatazama yatima na wajane katika dhiki yao na kujilinda na dunia pasipo na mawaa. Manake Biblia inatutaka tuishi vizuri na jamii.
Dini iliyo safi ni kwenda kuwaona yatima, wajane katika dhiki yao na kujilinda na mawaa. Manake kujilinda na uovu, usije ukamfanyia mtu baya ambalo wewe hupendi kufanyiwa. Mtendee mwingine jambo zuri ambalo wewe unapenda kutendewa. Ndio Biblia inataka tuishi hivyo. Biblia inataka tuwe na uhusiano mzuri na jamii inayotuzunguka, tuwe na maelewano mazuri, kusiwepo na ugomvi. Ndio maana ya Biblia nasema dini iliyo safi, kwenda kuwatazama yatima, watu wasiojiweza, tunaenda kuangalia yatima walioachwa na wazazi wao, tunaenda kuwaona wajane ambao hawana uwezo. Maana yake Biblia inalenga tuwe na uhusiano mzuri na jamii. Maana yake kila mtu awe baraka kwa mwenzake, awe na tija, awe faida kwa mwenzake. Hiyo ndio maana na tafsiri ya Biblia. Lakini Biblia na ni tafsiri zilizoletwa na wazungu, hata mimi nazipinga, zilikuja kwa makusudi mabaya. Lakini tafsiri mbaya hizo za wazungu zisihalalishe tuone kitabu cha Mungu ambacho ni Biblia kionekane ni kibaya. Hapana, hii Biblia ukiisoma kwa tafsiri yako mwenyewe na ukaanza kuishi hivyo, wazungu wataanza kukupinga kwa sababu tayari utakuwa umejua hila yao ilikuwa ni wapi. Hii Biblia haijalenga sisi tuwe na mahusiano mabaya na jamii zinazotuzunguka. Hii Biblia imelenga tuishi vizuri. Lakini Clemence Mwandambo, ungekuwa unapinga tu tafsiri potofu zilizoletwa na wazungu kwa njia ya Biblia, kwa kivuli cha Biblia, wakaitumia Biblia kwa sababu Afrika enzi hizo tulikuwa hatuna uelewa sahihi, wakaitumia hii Biblia. Sio kwamba Biblia ni mbaya, wakaitumia kuchepusha maana iliyokuwa imemaanishwa katika Biblia, kuchepusha maana na uhalisia wa Biblia. Iliandikwa, ililenga nini Biblia? Ililenga nini kwa mwanadamu? Wenyewe wakaja na maana yao kwa maslahi yao, kwa faida yao, wakaja kutupotosha na kutulaza akili. Lakini isiwe ndiyo sababu ya kukichukia na hiki kitabu, ya kuchukia dini. Hapana, inatakiwa tuzichukie tafsiri potofu zilizoletwa na wazungu. Tutumie Biblia kutafsiri maana sahihi ambayo Biblia ilimaanisha kwa ajili ya kuambia watu. Na ndio maana ukiangalia wengine tunawapinga wahubiri waongo wanaosema mwaka wa kubarikiwa, mara mwaka wa kupanda mbegu. Hapana, Biblia haijamaanisha hivyo. Biblia imemaanisha mwanadamu anaweza kafanikiwa akiishi kwa kanuni. Mwanadamu akiishi kwa kanuni anaweza kafanikiwa. Hiyo ndiyo maana ya Biblia. Ndio wengine tunaitumia ili kuweza kuwafafanulia watu na kuwaelewesha kwamba Biblia sio mbaya. Kilichokuwa kibaya ni tafsiri potofu zilizoletwa na wazungu. Hizo ndo tutazipinga kwa kutumia Biblia hii hii.